Yupo katibu wetu mkuu wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Catherine Ruge. Tunao manaibu katibu wakuu Mheshimiwa Nuru Ndos. Tunaye naibu katibu upande wa Zanzibar Mheshimiwa Bahati kwenye majukumu maalum. Tunaye mwenezi wetu wa taifa Mheshimiwa Aisha Machano. Tunaye mweka hazina wa BAWACHA Taifa Kulwa Lubuva. Vile vile tunaye mjumbe wa kamati kuu akiwakilisha wanawake Mheshimiwa Susan Limbweni Kiwanga. Waheshimiwa waandishi wa habari, niwakaribishe kwa mara nyingine. Tumewaita kwa lengo la kutaka kuzungumza na Watanzania. Kwa hivyo nitamwalika kaimu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Sharifa Suleimani atazungumza, na baada ya mazungumzo yake tutaruhusu maswali matatu kutoka kwa waandishi wa habari. Kwa heshima na taadhima, okay. Tumeelekezwa kwamba katibu mkuu wa BAWACHA Mheshimiwa Catherine Ruge atamleta Mheshimiwa kaimu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Karibu sana.
Wanawake, wanawake, wanawake. Asanteni. Karibuni sana. Karibuni sana waandishi wa habari kwenye ukumbi huu wa hoteli ya Seychelles Millennium Towers. Tumekuwa hapa kwa muda wa siku mbili. Viongozi wote wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa BAWACHA, pamoja na mambo mengine, tulikuwa na mafunzo kwa muda wa siku mbili, na baada ya mafunzo haya tumekuwa pia na maazimio. Kwa hiyo tumewaita ili tuweze sasa kuwapa maazimio ya kikao chetu, na maazimio hayo yatazungumzwa, hayo yatatolewa kwa Watanzania na mwenyekiti wetu wa baraza Mheshimiwa Sharifa Suleiman kwa niaba ya Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa au kwa niaba ya kamati tendaji hii ambayo iko mbele yenu. Kwa heshima kabisa na taadhima, naomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti ili uweze kuzungumza na Watanzania hususan wanawake wa Kitanzania. Karibu sana.
Peoples. Hapana. Hapana. Peoples. Wanawake. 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 Turudie tena. Wanawake. Asanteni sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa na sekretarieti yako, viongozi mbalimbali mliokoko hapa, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita hapa pamoja na mambo mengine kuja kuwaelezea siku ya tarehe 23 tunaenda kufanya nini. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake Chadema kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar imekaa siku mbili hapa Seychelles Hotel na kujadili mambo mbalimbali. Pamoja na mambo mengine, Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake Chadema imejadili masuala ya hali ya siasa nchini, utekaji unaoendelea pamoja na mauaji yanayoendelea ya kiholela nchini kwetu Tanzania. Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake kwa pamoja tumeungana kuunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe, tamko lake alilolitoa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025, maandamano ya tarehe 23. Aidha, kamati tendaji imetoa maelekezo kwa wanawake wote nchini Tanzania kukutana tarehe 23 mwezi wa 9 kuja kuungana na wanawake wote Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano. Maamuzi haya yamekuja ni baada ya tamko la mwenyekiti alilotoa siku 12 kuipa serikali wapatikane watoto wetu waliotekwa, ima wakiwa wamekufa ama wakiwa hai, tunawataka. Lakini mpaka leo hii hakujafanyika kitu chochote. Tunashangazwa sisi Baraza la Wanawake, tunajiuliza ingelikuwa watoto hawa ni watoto wa CCM, ni watoto wa viongozi wa serikali, je, mpaka leo hawajapatikana? Kitu ambacho hakiwezekani, lazima wangekuwa mstari wa mbele. BAWACHA tunachukua maumivu ya watoto wetu hawa waliopotea na wale ambao waliokuwa hawaonekani wanafanyiwa uhalifu na vifo ambavyo vinavyoendelea nchini. Hatukutarajia tuna rais mwanamke ambaye ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania, badala ya kutoa maelekezo sahihi na kuwachukulia hatua wanaohusika na vyombo vya usalama, badala yake yeye anasema kuwa washughulikiwe, kitu ambacho si sahihi. Baraza la Wanawake tutaungana kwa pamoja kwa kutafuta haki zetu zilizopotea miaka 64 kwa sasa. Sisi BAWACHA, sisi wanawake ni wahanga wakubwa kwa kila nyanja. Sasa Mheshimiwa Rais, kweli yanayoendelea nchini, vifo vya kiholela vinavyoendelea, watoto wetu wamepotea mpaka leo siku kadhaa hatujapata suluhu ya aina yoyote. Baraza la Wanawake tunasema tutakuwa mstari wa mbele kwa kutafuta haki za watu zilizopotea. Mwisho, kwa umuhimu wake, Baraza la Wanawake Chadema ninawaagiza wanawake wote nchini kuanzia leo tupige kambi hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Nitakuwa mstari wa mbele kama mama, kama kaimu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake, kuwahamasisha kina mama wote nchini tujitokeze kwa wingi. Tutapiga kambi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano ya tarehe 23. Hivyo basi, ninawaagiza kutoka hivi sasa kina mama kwa pamoja waliokuwa mikoa mbalimbali waje Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuungana na kina mama wengine kwa ajili ya maandamano ya tarehe 23. Hatutoweza kufumbia macho uhalifu unaoendelea nchini, hujuma zinazoendelea nchini, eti wanataka kututisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ninachoweza kusema kuwa sisi Baraza la Wanawake Chadema tumejiandaa vilivyo kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vitisho vyenu ambavyo mmeviandaa, lakini sisi tutakuwa mstari wa mbele kushiriki chaguzi za serikali za mitaa, na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, tutashinda vijiji vyote na vitongoji vyote. Kwa kumalizia, walioko Zanzibar, walioko mikoa yote 26 ya Tanzania bara, kutoka sasa andaeni usafiri, andaeni safari, tunapiga kambi Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiria maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Tunaruhusu maswali sasa, kalafu tuandike. Ndugu waandishi wa habari, tunakaribisha sasa maswali matatu. Tafadhali jina lako na chombo unachotoka. Tunaomba maiki ya pili apewe kule waliko.
Naitwa Fadhili kutoka Jambo TV. Na swali moja ambalo nitalitolea maelezo kidogo afu nitaliuliza. Tayari serikali kupitia jeshi la polisi limeshaonya kuwa maandamano ni haramu tarehe 23. Lakini pia jana mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kwenye kongamano lile la TCD alizungumza na kusema wanaandamana na hasira na wataandamana, kama wamejiandaa kutua tuko tayari kufa. Maana yake ni kwamba ameshaona kuna dalili mbaya ya maandamano. Je, nyinyi kama akina mama ambao ni walezi na ni wazazi pia, hamuoni kwamba kuna umuhimu kuacha haya maandamano baada ya serikali kukataza? Lakini pia tayari mwenyekiti ameshaonyesha kwamba kuna dalili ya uwezekano kufanyika kitu kibaya siku ya maandamano.
Asante. Swali la pili kama lipo, lakini yupo.
Asante. Naitwa Tuzo Mapunda natokea Mwananchi. Na swali moja. Utaratibu wa kufanya maandamano ni lazima upate barua kutoka eneo husika. Je, nataka kufahamu mpaka sasa hivi mmeshapata hiyo barua au mmeshaandika hiyo barua na majibu yanasemaje, ili kujihakikishia au kuwa convince wale wanaotoka mikoani kuja kushiriki hayo maandamano?
Asante Tuzo. Swali la tatu na la mwisho. Sawa, yametosha. Kuna lingine? Sawa. Ninawashukuru kwa maswali mawili.
Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari. Swala la kwanza wanasema kuwa kumekatazwa maandamano ya tarehe 23. Lakini swala la pili kuhusu kibali. Ndugu zangu, haki haiombwi, haki hutafutwa. Tutaandamana Baraza la Wanawake Chadema tarehe 23 mwezi wa 9. Mwenyekiti wetu ameshatoa maelekezo na sisi Tuko tayari kwenda kutafuta haki iliyopitia miaka 64 kwa sasa. Moja. Lakini la pili, ndugu zangu, kuandamana ni haki yetu ya msingi kikatiba kabisa. Sasa wakati katiba inazungumza hivyo, alafu tuambie tena kuwa barua yetu isipojibiwa eti tushindwe kuandamana. Wanawake, mko tayari hilo? Tutaandamana. Na nataka niseme, niwapeleke sisi Waislamu tunasema Suratul Imran aya ya 185 inasema hapana. Wamal hayata dunia illa mataul urun. Tusihadaike na dunia. Sisi ni waja wa Mungu na tutakufa tu. Kama tutakufa, umeelewa vizuri, tuko tayari kufa kwa ajili ya kupigania haki yetu na kuiweka salama nchi yetu na vizazi vyetu. Umeelewa vizuri? Hata kama sisi hatujafaidi matunda haya, lakini watoto wetu waje wafaidi matunda haya. Nachotaka kusema kuwa kuandamana ni haki yetu ya msingi na tutaandamana. Kuhusu suala la kukatazwa tayari nimeshajibu, lakini barua ishaandikwa ama haijaandikwa? Nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tutatimiza wajibu wetu wa kikatiba kuwaandikia barua. Wakiikubali barua hiyo kupokea, sawa. Hawakuikubali, sisi tutasimama na katiba inavyosema. Peoples, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu abariki sana. Tarehe 23, tarehe 23, tarehe 23. Asante.
Big up.
Kuna jingine? Mimi sisoma mambo yako yote leo.
Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru kwa kuja. Ni mwisho wa press yetu. Yanayoendelea ni ya mambo ya familia. Kwa hiyo asanteni kwa kuja.